Yeah.
Tumeona kwa mara ya kwanza umekuja na mumeo.
Sio ya kwanza, mume wangu ashakuwa hapa.
Tangu awe mume wako.
Okay.
Kipindi kile alikuwa boyfriend. Ni nini ambacho kimekusukuma kuja naye kwa mara nyingine tena Bongo?
Because it's my husband. So na so amna, si ni weekend.
Sasa wafanyikazi pia Zari.
Yeah, ni weekend, so I can come with them.
Speaking of which,
Okay, ni mtu ambaye pia hapendi sana spotlight.
Amna, amekaa zake, ametulia tu maskini. Yeah.
Kwa nini sasa hataki kuonekana kwenye kamera mara
Ndio hivyo, watu wengine wanapenda kamera, watu wengine yani kabisa, kama mtoto wangu wa kike Tifa, she loves camera, alafu ukimwangalia Nilan, Nilan anapendagi camera. Na
Sawa, umefunga naye ndoa. Wakati mnafunga naye ndoa iliwashangaza watu, walitegemea ungefanya party na nini, lakini hiyo haikufanyika Zari.
yaani ukifanya party tena hapo watu ndio wanasema amefanya party mwenyewe kajilipia, oh sijui ana show off. Alafu usipofanya pia wanaongea, because this thing was between me and him. Kwenye Ramadan akasema, "You know what, we need to do this," tukafanya. So yani tumeangalia kabisa this thing is between me and him, na because sio kitu ya kufanya kwenye showbiz kila mtu ajue, so we just did it because it's so beautiful, just us and family. Na inshallah at some time, maybe end of this year, then we can have our white wedding.
tunaona
Ambayo mtafanyia wapi?
Uganda, obviously, all our families that side.
Na wengi walikuwa wakikuangalia wanajua boss lady expensive, wanatamani kufahamu mahari yako ilikuwaje.
Mimi, I think right now ukiangalia everything I've ever wanted in this world. Mungu amenibariki, I have a beautiful life, watoto wangu wazima, mimi mwenyewe mzima, biashara zangu zinatembea, napata kazi nyingi, nimebarikiwa sana. So for me, mume wangu bila hata kumtesa, nilimwomba tu Qurani. Wallahi, nilimwomba Qurani because I'm trying to up my faith game. Unajua, yani mimi ni Muislamu lakini saa zingine yani inakuwaga sijui hivi. So Qurani, and then it's like, wow, ye mwenyewe ameshangaa, ananiambia Qurani, I'm like, yes. So he bought me one.
Hujataka mahari kabisa.
That's it. Qurani tu.
nyingi? Yes, kwa
Kuna kipindi mtandaoni walikuwa wanasema kwamba shemeji ni alikuwa mwanaume wa mtu na kisheria hajaachana na mke wake, lakini baadaye ukaja kutupa hiyo exclusive kwamba tayari ni mume wako. Hii story hukuwahi kuizungumzia before kwamba mtu alikuwa na claim kwamba shemeji ni mumewe?
Yeah. Watu yani mimi hapa hata watu wengine wanaweza kusema, oh, Zari alikuwaga mke wangu ama vitu kama hivyo. Ule dada wametoka naye ni ukweli, sitaki kuzungumzia sana, lakini ametoka naye at some point, wakawa wamefanya karatasi. Kuna siku walikuwa wanataka waende Amerika, wakafanya zile karatasi. Unajua saa zingine visa inakuwa rahisi ukisema nimeolewa, lakini haikukua mpaka wazazi wake mwenyewe.
Kufanya mume wangu.
Huyu ametoka akafanya interview Uganda, akasema, "No, mimi I was not married to you, tumefanya hivyo." Nasema mume wangu, mimba ya mtu mwingine ashazaa watoto 6.
Okay.
So yeah, wengine wanapendaga tu, ukisikia kitu nasema I'm gonna ride on that fame. I think she was doing that.
Lakini pia tumeona Zari ni moja kati ya watu ambao huwa hawakai kimya kama mtu anamuongelea. Especially sasa hivi mtandaoni kuna maneno yanaongelewa kuhusiana na wewe na Santana, I mean Fantana. Fantana anasema wewe umefanya surgery ili ufanane na yeye, tukaona umemjibu, umeonyesha kitovu kwamba kama mzuri ni mzuri tu. Hii yote mi naweza nikasema drama au haya maneno yanayoendelea mtandaoni yalianzia baada ya ile scene, baada ya kuonekana ile scene, au kuna maneno ambayo yalianza before ambayo hayakuwa kwenye mitandao ya kijamii?
Kwanza kabisa hawezi kusema mimi nimefanya mwili wangu kuonekana na yeye. Nani mwenye alikuwa amemjua mpaka saa hii? Wewe ulikuwa unamjua Fantana? Wewe ulikuwa unamjua Fantana kweli? Nyinyi wote mmejua Fantana saa hizi now.
Ni baada ya ile series.
Sasa how do I know her? Nimeenda kujitengeneza because of her. Na siku nyingi wanawake hawapendagi kuongelea hivi vitu, lakini hivi vitu sasa hivi nishasema mara moja na nasema tena mara ya pili. Mtu kwenda kujitengeneza mwili ni kupata self confidence, inaitwa enhancement. Nikifanya hivi nitasikia vizuri. If I do this I look better. So wanawake wasiogope saizi kusema oh, nimejitengeneza kama hivi. So mimi nimejitengeneza baada ya kumjua huyu dem. So na vitu vyenye vimetokea kwa show, na narudia tena, mimi I was not jealous of that girl.
Oh yeah.
Mimi tatizo langu ni baba watoto wangu kukaa na mwanamke kuanza kunisema mimi, because mimi namheshimu Diamond. If you guys know, I respect him so much. He's the father of my kids. We're always going to have this relationship. Lakini mtu ukikaa na mtu alafu uanze kunisema mimi, umpe ule mtu inaitwa nini, confidence ya kunitukana hivyo, I think hapo he crossed the line. Mi siwezi kukaa na mume wangu sasa hivi nikaanza kumwongelea Diamond, never, because my business is with him hivyo hivyo. Sasa yani Diamond angetoka na huyu dem bila kunisema mimi, unajua inawezekana.
Yeah.
Sasa mimi hapo najiuliza kwa nini unanisema vitu kama hivyo?
Watu wamehisi kama ilikuwa ni script.
No, amna show yetu kama yani ingekuwa script Watu tungekuwa tunasema maneno mengi, sio script.
Hapo hapo ni kweli ulimwambia Fantana kwamba Diamond ana mpenzi Tanzania?
Nilimwambia, kwani uongo?
No.
Nyinyi ni Watanzania, uongo?
Yeah, lakini alikataa Diamond.
Zari si walishaachana?
Kuachana na nani?
Waliachana kuna kipindi walisema.
Yani kabisa, wacha nikwambie, hainihusu. Hainihusu sasa hivi.
Ila wanahisi labda kusema vile wewe umeonekana mle ndani kama bado
Tena sio hivyo eti mimi yani kukwambia hivyo. Nakwambia tu because I'm looking out for the next woman. Mpaka kina Nadia wamemwambia the same thing, Kanye amemwambia, kuna dada mwingine hapo Rosette amemwambia no, ukweli Diamond kuna yuna mtu kule. Lakini sasa mimi imeonekana like I'm jealous.
unamwonea
I'm not. Hapo hapo mpaka sini zingine zimekatwa, namwambia I don't have a problem, yuko na mtu wake na mimi nina mtu wangu. Lakini hii show nakwambia kuna vitu vingi vimekuja vinakwatakwata, like cutting out because they want, yeah, because they want to create content.
Tuliona una mind things.
A lot of things. Kama show imetolewa 10%, nakwambia 80% vitu vimekatwa.
Okay, wewe wanahisi labda bado unamuonea with Diamond na nini?
Amna, nimewachana na Diamond 5 years, nikapata wanaume wengine in between. Really? No.
Na
Zari pia huko Tanzania tayari na tumeona kuna hayo maneno yaliokuwa yanaendelea.
Yeah.
Vipi utaonana na Diamond kwa sababu ni baba wa mtoto wako, wa watoto wako?
Mimi kweli nikwambie, baba watoto wangu is always going to be the father of my kids. He's always going to be in our life. Lakini sasa hivi I'm not here for family. Nimekuja kikazi and I'm going to strictly stick to that. I'm here for Elements.
Talk to them about Element tonight.
So tonight we're popping bottles at Elements. It's happening. Come looking fabulous. Myself mwenyewe nikilala tu kidogo, I'm going to up my game. Yeah, so tonight it's going down.
Okay, hivi mumeo hajamletea shida kukuona kwenye series kuna zile vuta nikuvute?
Mwenzangu amemind sana. Mume wangu amemind, but he's very understanding. Yani tunaongea, amekaa na mimi akaniambia, "Look, my wife, this thing you need to be careful next time ukiingia huko, hebu jaribu, avoid 1 2 3 nini." Hakumind it, ananiambia ananifokea, hey, vipi? Ameniambia, "Look, you're a married person now. Can you try and behave different?" So I'm so happy. Yani, hey, niliogopa nikasema yo.
Sawa, tukutane usiku.
Yeah, asante.
You ready?
I don't know, we're just here to have fun. So nothing serious. Elements is obviously popping tonight. So
Una miss nini?
pilau. The pilau in this country. Pilau ya Tanzania yani. Yeah.
Kwenda itakuwa kitu chako cha kwanza kupata.
Yeah.
Tuambie kidogo kuhusiana na wewe na ujio wa kuja, kwa nini ulikuwaje, approaching ilikuwaje kupewa hii shughuli ya leo?
I don't know. Mi nimekuwa household brand now, so I think jana sikulala, wacha nivae miwani zangu. Nilikuwa natembea usiku the whole night, yeah. So brand yangu lazima watu wakikuona wanasema, "Okay, wanna associate with Zari," wanakuita kwenye club, so yeah.
Okay. Utafanya hiyo issue moja tu ama kuna shughuli nyingine utakuwa ukifanya?
Hiyo tu, mtaangalia mambo mengine ya soft care. Yani tukiweza kutoa msaada kama kuna muda. Yeah, I love that.